Diamond Platnumz ukipita kwenye page yake ya Instagram sasa hivi amekuwa akitumia sana kupromote wimbo huu mpya ambao ameshirikishwa na Rayvanny. Wimbo unaitwa Amaboko. Unajua siku ya kwanza by the way unatoka wimbo huu nikawa nakumbuka kama nilishawahi kuusikia sehemu, lakini kumbe nikakumbuka kwamba ile siku ambapo wanaurekodi kwenye treni, kipindi unatoka Kigoma kuja Dar es Salaam, ile safari ya miaka 10 ya Diamond Kigoma, wimbo huu basi waliurekodi ukiwa njiani.
Yeah. Mm. Siku ile eh. Yeah.
Na of course mwenyewe nakumbuka nilipata nafasi ya kushuhudia hiyo moment, au sio?
Yes.
So wimbo huu umetoka na umekuwa ukifanya vizuri sasa hivi. Ukipita hata Instagram unaona the way kila watu, I mean, watu wanajaribu kureact kwa namna tofauti tofauti.
Mm.
Na unafahamu WCB wamekuwa na utaratibu kwamba wakitoa kazi basi wao wanatoa kama challenge kwa mashabiki ama wapenzi wa muziki wao, wajirekodi hizo video clips na wanawatumia and then wao wanaziposti kwenye akaunti zao za Instagram.
Yeah.
So ndo kitu ambacho anakifanya Diamond ikiwa ni sehemu tu ya promotion ya wimbo huu, na amekuwa akipokea video clips kutoka katika nchi mbalimbali, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo na nchi zingine nyingi sana duniani. Sasa kuna moja ya videos ambazo ameziweka ni kutoka Uganda. Kuna madogo ambao of course hatutaweka video hizo hapa. Kuna watu wamekuwa wana complain, oh, mbona mnaongea muoneshi videos? Guys, hizi ni haki za watu.
Mm.
Yaani huwezi kuweka kazi ya mtu hapa. Ukitaka kuzitazama hizo videos, yes, hakimiliki.
Haki miliki.
Nenda kwenye account ya Diamond YouTube, I mean, Instagram, utaweza kuona hizo video ambazo tunazizungumza. So usitegemee hata siku moja tutakuja kuweka video ya mtu hapa bila ridhaa yake.
Haiwezekani.
Yeah.
Mm.
Sasa ameposti moja ya video za madogo kutoka Uganda ambao wamekuwa wakicheza wimbo huu wa Maboko, alafu akaandika Uganda UG, you know my dad is from there and my two kids are from there, right? Akawatag hawa wanaitwa Ghetto Kids, hashtag Amaboko, alafu akamtag, I mean akammention Rayvanny.
Yeah.
Sasa Ghetto Kids by the way, kama unawafuatilia hawa madogo ni maarufu sana.
Yeah, sana kidogo fulani hivi.
Yeah, wanafahamika sana. Yeah. Lakini kikubwa ambacho kimewasurprise wengi ni Diamond kusema kwamba baba yake anatokea Uganda. Hicho ndio kitu ambacho pengine watu wengi walikuwa hawaelewi.
Yeah, hapo. Unajua tunaelewa Chibu kwao ni Kigoma. Umeona, kwa hiyo naamini hata watu wengi wanaamini kwamba babake Diamond pia ni mtu wa Kigoma, vile vile mama yake ni mtu wa Kigoma. Lakini hii imekuwa ni taarifa mpya kwamba mzee mwenyewe Dingi anatokea Uganda.
Anatokea Uganda. By the way, ni tafsiri hiki ambacho amekiandika.
Yeah?
Alichokiandika anasema UG Uganda, you know my dad is from there. Kwa maana kwamba Uganda unajua kwamba babangu ni anatokea huko. And my two kids are from there, right? Kwa maana kwamba na hata watoto wangu wawili wanatokea huko. Watoto wawili tunafahamu hapa ni Tiffah na Nilan.
Yeah, kabisa.
Ndio?
Na unajua nafikiri inawezekana kwa sababu kuna mtu anaweza akawa yupo Tanzania lakini labda asili yake alitokea labda Kenya, alitokea Malawi, alitokea Zambia, lakini zamani kipindi kile mambo ya kutembea tembea, mambo ya ukoloni kipindi kile ikatokea tu kavuka boda ameingia Bukoba, Bukoba hiyo ameingia zake Tabora, amekuja Dar, umeona, au ameingia Kigoma. Kwa hiyo inawezekana labda alitokea Uganda akapitia Kagera, Kigoma, labda Dar na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana asili ile asili kwamba asili ya mtu fulani kwao ni sehemu fulani, lakini wanaojua ni ndugu tu. So inawezekana kabisa ikawa mzee babake Diamond ni mtu wa Uganda asili yake.
Okay.
Mm-hmm.
So kama unavyosema kwamba imekuwa ni issue kubwa ambayo watu wengi walikuwa hawaifahamu, na unamfahamu Bwana Abduli, ama Mzee Abduli, mzee wa Magomeni pale.
Mm. Yeah.
Maana sisi tunaona kama Magomeni bwana. Kusemekana kwamba alitokea Uganda, basi nadhani itakuwa ni another story.
Mzee Mganda yule.
Maybe siku tukikutana naye atatueleza vizuri alizaliwa Uganda, ilikuwaje akaja Tanzania na nini, unaona?
Mm. Au skute labda babu yake sasa, babu yake Diamond na bibi yake ni Waganda.
Yeah.
Kwa hiyo labda alikuja Tanzania akiwa na ujauzito wa mzee Abdul. Umenipata vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo labda amezaliwa hapa lakini wazazi wake ambao ndo babu yake Mondi na bibi yake wao ni Waganda.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo Mondi ni Mganda sasa.
Kwa hiyo ina maana kwa tafsiri hiyo Monde ni kutoka Uganda asili.
Asili yake yani, au tuseme ana chembe chembe za Uganda.
Kwa sababu kama ina maana kwa ufupi, ina maana ukoo wake ulianzia huko.
Yeah.
Kwa sababu baba si ndo mmiliki wa ukoo, ndo mwenye ukoo.
Yeah. Mm.
Ina maana ukoo wa Diamond uko Uganda ama sasa Kigoma ilikuwaje? Maybe yani mimi nina maswali mengi ya question hapo.
Inaweza kawa hauna ukoo Uganda, lakini uje kuona kuna watu wametokea labda Oman, lakini hawana ndugu Oman, Waarabu wa Tanga wanaitwa.
So pengine mzee alizamia Uganda.
Labda za siku za mia. Inawezekana labda familia yote imekuja huko. Huja kuona mtu unasema ni Msomali, yani ana asili ya Kisomali, lakini hawana ndugu Somalia.
Yeah.
Wao kwa Tanzania ni Watanzania, lakini asili yao ni Somali. Ni Wasomali wametokea huko.
Sasa wale ina maana ni ukisema asili ina maana ni chimbuko. Unaona?
Chimbuko
Kwa maana chimbuko la Diamond ni Uganda.
kwa tafsiri hiyo, kwa sababu amesema mwenyewe baba yake anatokea huko, na tunaelewa kwamba mtu unafuata kwa nani?
Kwa baba.
Kwa baba. Kwa baba yako kama ni mtu wa sehemu fulani, ndio unaweza ukawa usiende kwa una ndugu, lakini tukifuatilia tunasema kabisa huyu mtu asili yake ni ya sehemu hiyo. Kwa hiyo pia hata kina Tiffah na Nilan wale sasa ni Waganda kwa sababu mama yao ni Mganda.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo babu yao pia ana asili ya Uganda. Kwa hiyo watoto sasa ni Waganda kabisa yani.
UG plus hiyo.
Waganda kabisa yani.
Sio mchezo. Hii imenifanya nikumbuke Harmonize neno, nakumbuka kipindi kile ameenda kufanya interview Nigeria kupitia ni Lagos FM ile, akasema kwamba mama yake ni Mnigeria. Si ndo alisema hivyo?
Nakumbuka asili yake kabisa. Sema alikuwa anaogopa kuzungumza akihofia masuala ya serikali nini. Labda unaweza kumuona huyu tukasoma Tanzania huyu.
Sasa yani okay, maybe nadhani kwa alichokisema Harmonize sio, yani kwa wote wanachokiongea hatuwezi kusema tunajaji sana kwa sababu asili ni asili tu. Kama kweli mama yake anatoka Nigeria, nadhani ni vitu ambavyo yeye amesimuliwa ama ameambiwa na mama yake.
Yeah. Na inawezekana kwa sababu si unajua sisi wote ni unajua Waafrika, mtu anaweza kawa ni ukiambao ni kwao ni Zimbabwe, huwezi pinga.
Usikuta tena mwenyewe unakuta labda kwenu Botswana huko.
Mimi na asili fulani kama Malawi hivi.
Malawi.
Malawi kama vile na Malawi fulani hivi.
Ukajikuta umezamia tu Tanga huko. Dada Deki.
Unajua mwanangu ni vitu hivi. Wewe mtu kama kwa mfano mtu kama 50 Cent. Umeona? Yule jamaa namuona kabisa kuna sehemu yani anatokea yule.
Si ndio maana mambo ya ndugu yako yule, kuna yule jamaa anasema Tupac mjomba wake, nani yule?
Kama sio Warukwa yule. Julie Tax.
Anakwambia na Tupac ni ndugu.
Ndugu. Kwa hiyo na Tupac ni Msukuma nao. Kwa hiyo yule 50 ni kama nahisi kama vile ni mtu wa Rukwa, 50 Cent.
Mtu wa Rukwa.
Kwa sababu tu kabisa mtu wa Rukwa yule.
Kwa nini?
Basi tu alivyo muona muonekano nini. Unajua kwa hiyo mwisho wa siku ni mambo ya asili zamani huko, umeona mambo yale ya kukimbia nchi fulani kwenda nchi nyingine, umeona kuvuka mipaka. Kwa hiyo ndio maana unakuta sasa siri hii leo ameizungumza Diamond kwamba
Na unajua miongoni mwa vitu ambavyo vinahamisha watu ni vita, kwa watu wanakuwa wakimbizi mara zingine, lakini mambo mengine yanakuwa labda ni masuala ya ukoloni kipindi kile, utumwa nini.
Yeah, kwa mfano yeah.
Kwa hiyo unakuta watu walihama kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine wakaanzisha maisha huko.
Waso, yeah.
Kwa hiyo asili itabaki kuwa ya sehemu alipo, yaani chimbuko lake, unaona.
So umeona Wangoni wa Songea, wao si kwa asili yao si South Africa.
Kwa hiyo
Imetokea vita ile ya mambo ya Ngoni migration, wameingia nani huko Songea huko.
hivyo
Kwa hiyo mtu kama Jokate, Mheshimiwa DC yule si mtu wa Songea. Kwa hiyo yule ana chembe za kwa nani huko South Africa. Marehemu Godzilla pia si mtu wa Songea huko, umeona? Kama ni Mngoni, Wangoni yani.
Lakini sasa sio kila Wasongea na chimbuko la huko.
Wangoni wote.
Sio Wangoni wote.
Wangoni wote wametokea huko kwa Mkaburu.
Baadhi bwana, haiwezi kuwa sawa.
Yeah, wao walikuja huku, umeona, tukawapokea, kumekuwa kwao.
Kwa hiyo Uganda kuna Wamanyema huko.
Umeona? Wamanyema kuna nio Kigoma.
Maana Diamond ni Mmanyema.
Sasa Manyema si unajua mamake ndo Manyema. Unajua mamake ndo Manyema. Sasa yeah, yeye
Kwa hiyo wakachukua ubini wa mama. I mean kwa maana ile anasema toto la Kimanyema.
kachukua bini wa bi mkubwa. Umeona? Kwa sababu nahisi muda mwingi yeah.
Ukoo, I mean, ni ubini ni kabila.
Hivyo hivyo hivyo. Unajua muda mwingi yuko na mama, umeona? Kwa hiyo anaamua kila kitu kubase kwa upande. Unajua kuona mtu wa namna hiyo anaishi muda mrefu na mama, kwa hiyo majina, umeona, kila kitu anachukua kwa mama.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nafikiri wakienda kutafuta Uganda wanaweza wakapata ndugu zao wengine.
Sawa, lakini Afrika ni ile ile, au sio? Uwe ni wa Botswana, wa wapi, Zambia, Malawi, Congo, Uganda, Kenya, sehemu yoyote ile, Burundi, Rwanda, basi sisi ni wa Afrika na hili ni bara letu wote ama
Yeah, wote ni wamoja. Uje kwenda mpakani Mbeya kule, kuna watu kibao kutokea Malawi, umeona, watu kibao kutokea Zambia.
Yeah, of course hiyo ipo kawaida. Kwa watu wa mipakani mimi sishangai. Yaani Diamond angeniambia kwa sababu Kigoma imepakana na nchi gani?
Yeah.
Kigoma imepakana na
Kigoma.
Kongo huko.
Kongo, Burundi, si ndio?
Burundi.
Burundi. Kwa hiyo labda Mr. Shangaa nikiona pengine nasema tuna asili ya Burundi, ni kitu cha kawaida sana sababu ni karibu, au vipi?
Yeah.
Anyway, tuambie una mtazamo gani kuhusiana na hili ambalo amesema Diamond Platnumz akisema kwamba baba yake anatokea nchini UGANDA. Na yeye sio wa kwanza, nakumbuka kuna wasanii wengine kama Harmonize ambaye alisema mama yake anatokea Nigeria na vitu vingine. Anyway, share kwenye sehemu ya comments.
Yeah.
Nini?
Kabla ya hapo, kwa taarifa nzuri ndugu yangu. Nataka nikupashe habari pia kwamba Tanzania sasa hivi taarifa ni kwamba Benki ya Dunia imesema tumefikia katika uchumi wa kati.
Yeah. By the way, nimeona hiyo hata Mheshimiwa Rais ameshare kwenye Twitter.
Umeona, makofi kwetu. Makofi kwetu.
Yeah, major congratulations.
Hiyo ilipangwa tufikie mwaka 2025. Yaani malengo ilikuwa ni kufikia 2025 tuwe kwenye uchumi wa kati na 20.
Lakini imetimia mwaka 2020.
Kwa hiyo chuma kimetisha.
Anyway, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
JPM.